Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo.
B level bar.
Levo Ba, naona bwana ameweza kupost hapa video alafu akacheka kweli kweli.
Okay.
Video ya Diamond na Zuchu. Ameposti ambavyo Zuchu alikuwa anamuonea Diamond aibu.
Anashindwa
Kwa comfortable.
kujiachia. Anashindwa kujiachia. Lakini sasa anasema kwamba Zuchu ndio huwa anajiachia, lakini Diamond anajikataa.
Diamond anajibana. Hapa inavyoonekana wote walikuwa wanaoneana aibu.
Sawa.
Sasa hawa wapambe wakataka kuwakutanisha.
Sawa.
Ndio maana sasa uko unaona wanajaribu wote kuwavuta. Yaani wengine wanamvuta Zuchu aje kwa Diamond, Diamond pia wanamvuta aje kwa Zuchu, wakutane wacheze.
Sawa.
Sasa wote kama wakawa wanazibaziba macho, wanafanyaje, yani ni kama vile wanachenga chenga fulani hivi.
Wanachenga chenga. Unajua ni parefu. Yaani kama kweli mko mle ndani, 90% wanaamini kwamba nyinyi ni wapenzi. Halafu wewe labda sio mpenzi wako yule. Ni kwa kusema kwamba endapo tu nikimkumbatia hao wata confirm kusema ndio tayari ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi ucheze uonyeshe kwamba mwafurahishe watu, lakini vile vile msiwaaminishe kwamba sisi ni wapenzi.
Msiwaaminishe. Wapenzi.
Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinakuwa kinamkuta Mondi. Mondi anasema kwamba Zuchu ni mwanangu, unajua nimemtoa, nimemleta tena. Yaani anaamini kwamba Zuchu ni katoto kake, kakapambania.
Sasa bwana, kuna video hapa, tuiangalie hiyo video chap. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo akaja akacheka sana. Masha Love akaja akasema, ujua wewe ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba kama vile Zuchu alikukataa au mimi macho yangu yanaona tofauti. Baba Levo ni kama vile Zuchu alimkataa.
Zuchu kama alimkataa, akasema wewe jamaa anachotaka kukifanya wewe, hapana.
Unataka kucheza na mimi kivipi?
Kiaje sasa kwa mfano.
Wakati mimi nataka kucheza na boss.
Boss, big boss mwenye hela mwenyewe, ananukia Rolls Royce, sasa unanukia magari, mapetroli. Ile Rolls Royce hata mafuta yake yani hauwezi ukasikia hata harufu ya petroli yani.
Unajua Diamond alimshika Zuchu kucheza naye, Baba Levo akawa ameingilia kati kutaka kucheza pia na Zuchu. Zuchu kama akawa amejichenga fulani hivi. Na sasa kwamba kweli kabisa hata mimi nimeona sasa kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba sasa kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu kwamba ndio hata mimi nimeona kataka kucheza naye kakataa. Baba Levo ikabidi avunge kama anamsogeza kwa Diamond Platnumz.
Kumbe lengo lake hata akashikia mtoto.
Ni pale pale kujiongeza chap chap.
Hawashindaga akina Baba Levo au kusema kwamba sasa kama fi Zuchu mimi akinipa sina mzagamuo. Mali ya bosi utafungwa.
Sasa kwamba kamkataa mara 2.5. Sauti inasikika kutoka kwa Zuchu. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo mzee wa maconnection, eti wakumbatiane waoneshe kwa ishara. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo toa ngoma basi. Chawa kama chawa, wapuzi nyie. Tunasubiri utoe neno kwa Bakhresa Baba Levo.
Ngoma ya Bakhresa. Ngoma ipo kama kawaida inafanya vizuri, nazidi kuwakimbiza. Utashangaa Harmonize anaingia namba 1 pale. Harmonize akiingia namba 1 ataandika makala ndefu na kijembe.
Kwanza nitapost kwanza.
Nitapost kwanza mamoshi mengi. Yo yo. Yo, good music Konde Gang. Hakuna mtu yote kusimama mbele yangu. Yaani huyo jamaa mimi nakwambia Mondi anakujaga mpaka astafu muziki kwa sababu ya Konde Boy. Nitafika tu sasa kama mimi muziki na staff, lakini niko naupenda kwa sababu ya jeshi. Harmonize akihivi. Yaani kitoka tu pap mpaka siku Harmonize anaomba nitaka nimshushe, yani nikishusha hata nyimbo mbili nikawa hata nafasi ya pili. Ndo atakubali show. Yaani nitakavyoandika makala ndefu mkuta ashaandaa sehemu, yani hilo tutalishusha.
Sa tekenya maroboti.
Ashaga ashasema kwamba kama mwaka 2021 22 hamna kununua views. Alisemaga mwenyewe kwenye show ile ilikuwa ni listening party ya high school. Asema kwamba 2021 kuna kununua, 22 hamna kununua views. Kwa maana yake inaonekana kweli 21 yote hela yake yote imeishia kwenye kununua ma robot, ma views, manini. Hatari mno, mwamba kama mwamba.
Huyu mwingine anasema kwamba akimzungumzia huyo tumbo tumbo tutakuwa tunampa trends. Huo muda umeshaisha, apambane sasa.
Konde Boy. Lakini sana anakimbia tu hivyo hivyo tu kibishi. Yaani hivyo hivyo tu yani yeye anapenda sana kuweka sisi maskini. Amependa sana hata kwenye unacheka watu ujumbe ambao ameongeza kwamba sisi maskini na watu ambao wote wewe ambaye sisi ambao ni vijana maskini ambao tunatamani kufika mbali.
Huu wimbo ni wa Harmonize sema kila wimbo anaotoaga
Wimbo ni kwa ajili yako. Anapenda sana maskini lazima uweke katika sisi maskini ambao tuna huyo jamaa anatengeneza hali fulani hivi ya kutokuwa
vijana maskini kujikweza.
kutoonekana ana pesa, lakini Harmonize ana pesa yule mshikaji. Sema tu aga anajisahau siku moja moja tu nashangaa na post magucci manini afu anatukana anasema dola nini nini. Pesa anayo yule mshikaji. Hata kama yani mimi naamini Harmonize ana hela. Ana hela kabisa ni fresh. Nasema tu ni kwamba ameshaamua kuishi maisha fulani. Anaishi maisha fulani ya low key, yani hataki kujionyesha kama mimi na pesa, lakini nashangaa tu mtu anakula tu maisha mazuri nini nini, ana hiki na kile na kile. Na kuna mtu mmoja ashawahi kuniambia kwamba si Harmonize ameinvest si mani nini nje ya nchi. Sasa lakini nasema acha uongo bana, nje ya nchi labda, lakini huwezi jua ana pesa. Mwambe yuko vizuri.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Baba Levo ni mpana.
Ana mwili mkubwa kama wale watu wa zamani wale ma gentleman, yale majamaa yale nani alikuwa anaitaga ma giant.
Kwa sababu kwamba kunguni shobo kibao, sauti ya chura bwana. Kwa sababu kwamba hakikisha show, hakika show the people you love your boy, you love your boy. Nini hiki? Kwa sababu kwamba kocha mchezaji, mbona kuingia ghafla? Kuna kitu naona umekifanya jana, sijui maana gani. Kumegesa kwamba B level bar, mtaalamu wa ufundi manyumba, wewe na Ricardo Momo mnatamani hata mwagundisha kwa super glue.
Ricardo Momo na Baba Levo. Wanampenda Zuchu, lakini inaonekana Ricardo Momo anamfagilia sana Zuchu. Anamuelewa sana. Yaani unajua kuna ukweli ndani yake, lakini Ricardo Momo anaujua tu, sema acha tu yani acha tu ipite hii, lakini ukweli ni kwamba bosi pale anakula mdogo mdogo, ana enjoy maisha kama kawaida. Acha tu ipite, tusiongelee sana, lakini ila hawa watu wanapendana.
Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema anasemaje huyu? Mbona shemeji anakukataa jamani?
Zuhura sipendi uchawa, Pendi machawa.
Zuhura.
Mashemeji kama shemeji. Ukuta sio kazuchu kana kwa kanawaza, hii na mimi nakuja kama vile Jay-Z, nakuja kama Beyonce na Jay-Z. Yaani mimi nakuwa kama vile Beyonce, yani Walikuwa
Kwa hiyo kalikuwa sasa hivi kanafuatilia wasanii ambao
wenye mahusiano, yani wasanii lakini bado wana mahusiano kama vile wana vikenzo
kuna hawa hapa hivi na Vikenzo,
mke na mume, lakini wote afu wale ndo couple moja ambayo huwa haisheki yani.
alafu hata haina skendo. Unajua haizungumziwi.
Yeah, ni raha sana yani maisha fulani ambayo ambayo ya mitandaoni sana.
Mimi naona makapu ambao anaachana ni yale yanayozungumziwa sana eti. Kweli.
Maisha ambayo sio poa hayo.
Kweli kabisa.